Muhimili wa kwanza kuhusu mchezaji mwenye quality umemsajili, ili usipate hasara ya kutomtumia kuanzia mwanzoni, wasilisha jina lake mapema. Kwenye muhimili wa pili umesajili mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa na jina anaonekana na potential kufanya vizuri, ili uepushe usumbufu wa wewe klabu kutomtumia, uepushe usumbufu wa kuwapotezea muda mascout na maagents ambao wanafuatilia wachezaji, peleka jina lake mapema. Haya, muhimili wa tatu, mchezaji kaumia, mnampatiaje matibabu kama yupo kwenye system? Yani sasa hizo
Haki zake
yani mnampatiaje matibabu kama mchezaji hajasajiliwa katika hiyo ligi yenu? Huwezi kupata msaada wowote huo, maanake umemharibia pia na future huyo mchezaji pia. Hamjafanya kile ambacho kinatakiwa kifanyike. Lakini wawekezaji nao, muhimili wa nne ambao ndo muhimu. Wawekezaji wanakujaje kuweka fedha kwenye ligi ambayo klabu hazifuati nasema haziko professional?
hazipo professional.
Kwa maana yake klabu kama haziko professional, hata hiyo wanaosimamia hiyo ligi nayo pia hawana weledi. Mwekezaji hawezi kuja kwenye ligi ya namna hiyo. Na hata watu tuliokuwa nao sasa tutaanza tunajua tunaanza kuonesha hizi flows ama kasoro mapema hivi, itakuwa ni kipengele kwa hao wawekezaji kubaki nasi miaka mingi. Kwa hiyo hebu turekebishe hili swala, yani klabu zifuate ule muda ambao wanapatiwa kupeleka wachezaji katika mifumo ya usajili, ili kuifanya na ligi yetu pia iendelee kubaki katika ranki za juu barani Afrika.
Tusisubiri zimamoto.
Tusubiri masuala ya zimamoto na usumbufu dakika za mwisho ni kitu ambacho hakifai. Ni uswahili ambao haufai kabisa.